Ilikuwaje sasa hapa Ally Kamwe tena rudi kwenye kukalia kwenye kiti naye kashanyosha mikono? Wewe umewahi kuona, ulishawahi kuona msemaji wa CAF, msemaji la CAF, kuna mtu yote anambabaisha, kuna mtu yote anatamani kwenda kukalia kile kiti? Yaani hata akitangaza leo, wewe si mwandishi wa habari, unaweza kutamani kwenda pale kuchanishi naye?
Huwezi kufanya.
Yaani Simba leo anasimama anatangaza kwamba jamani, unatafuta mtu atakayekuja kumlisi Ahmed Ally au Ahmed Ally aje ashindane naye. Kuna mtu anaweza kaja jitokeza?
Wapo watakaojitokeza.
Lakini pale Yanga ikitokea watagombea hivi.
Kikubwa ni kujiamini. Eh?
Watagombea hivi kwa sababu Ally Kamwe kila siku anaitia hasara Yanga.
Ally Kamwe?
Kila siku anaitia hasara Yanga.
Sala namna gani hiyo? Mbona lao leo naombe?
Sijui ametoza faini. Au hujajua kama katoza faini?
Lakini sana alipa mwenyewe Ally Kamwe.
Si ametoza faini? Lakini unafikiri hii faini anaotoa sio kwamba analipa yeye. Wewe si wanamtuma cha kusema, kwa sababu sasa hivi Yanga ukiangalia matarajio yao waliokuwa nayo Yanga msimu huu yalikuwa ni makubwa zaidi. Sasa katika yale matumaini yote makubwa hakuna hata moja lililofanikiwa. Sasa watafanyeje? Lazima watumie nguvu kubwa kwenye vyombo vya habari. Kwa wanatafuta maneno ambayo wakiyaleta kwenye jamii watapokea kwa ukubwa. Ndio wanachoficha udhaifu wao sasa hivi. Uwanjani tena imekuwa tiatia maji.
Pengine labda ligi ya msimu huu kwa namna ambavyo mnaiona sasa, wana Simba, mnaiona ni ligi ya namna gani haswa kuelekea kutamatika kwa duru ya raundi ya pili?
Kwanza
Mna dalili zozote za wekundu wa Msimbazi Simba kutoa ubingwa wa msimu huu, ama bado mnaendelea kutengeneza timu na mnampa nafasi kubwa mtani wenu kuchukua ubingwa msimu huu?
wakati ligi imeanza, mimi sikuamini kama hapa tulipofikia tungepafikia.
Wakati
Ligi inaanza, sikutarajia kabisa.
kivipi?
Umezungumza vizuri. Msemaji wetu alituambia hivi. Sisi kwanza tunashukuru msimu huu. Tunashukuru msimu huu kushiriki shirikisho kwa sababu tuna vijana wadogo wadogo. Tukienda kule shirikisho tutapata uzoefu. Mwakani sisi tuna hakika tutachukua ndoo na tutakwenda kushiriki klabu bingwa. Kwa hao watakuwa kuwa na uzoefu. Kwa hiyo wakija huku kutakuwa tena hakuna kushangaa shangaa, watakuwa tayari wako tayari kimapambano. Sasa tunaangalia jinsi kadri siku zinavyozidi kwenda. Mimi hata yule kocha leo ukiniuliza mfumo wake ni mfumo gani sijui.
Eh?
Kila siku anani surprise. Yaani ukiniuliza ule mfumo wa kocha anatumia mfumo gani ndani ya dakika 90, mimi sijui.
Kwa nini?
Kila siku anani surprise. Yaani ndani ya dakika 15 naweza nikaona Simba inacheza hivi. Dakika 15 zingine nikaona Simba inacheza hivi. Dakika 45 za mwisho Simba ikacheza tena vingine. Na kila ile jinsi ya mchezo unavyocheza, unaona matokeo yanapatikana. Yaani unaona goli inapatikana. Wachezaji wenyewe tu wanashindwa kutumia nafasi, lakini nafasi zinatengenezwa nyingi sana. Kwa hichi kitendo hata Yanga wenyewe kinawachanganya. Na hata kocha yote anayekwenda kukabiliana na Simba hajui aikabili vipi.
Si kama mnatengeneza timu?
Kwa sasa hivi tulishatoka huko.
Eh?
Tulishatoka huko. Ila mwanzo tulikuwa tunaamini tunatengeneza timu, lakini kwa sasa hivi kile kinachofanyika uwanjani, hasa ukitengeneza zaidi hapa utatafuta nini? Sasa itakuwa kiama.
Eh?
Yaani hapo ilipo kama ndio bado unaitengeneza. Sasa ikikamilika sitakuwa kiama.
Mwalimu anazungumza na kusema kwamba ni asilimia 53 tu ya timu ambayo anahitaji ndani ya Simba Sports Club.
Yule ni professional. Hataki kuwatwisha mizigo mikubwa wachezaji wake. Ila sisi tulioko huku nje ndio furaha zinazidi. Ila yeye anawaambia tutulie kidogo, twende taratibu, tusitumie nguvu kubwa. Hapa tulipofikia panatosha. Pakihitajika marekebisho mengine nitakwambieni muongeze juhudi.
Mlikuwa mna imani baada ya dirisha dogo la usajili kutazama kile ambacho kinachokuwa kinaendelea katika swala zima la usajili, lakini hususan mkaona ndani ya dirisha dogo mlisajili kandarasi moja tu ya Elie Mpanzu ambaye alibidi aingie katika dirisha kubwa, lakini wakati anakuja alikuta tayari dirisha limeshafungwa. Mliamini kwa hiki ambacho kinachofanyika kutoka kwa mwalimu? Pengine labda,
Kwanza mimi sikuamini, na ni mtu ambaye niliwahi kunyosha mkono mara moja kutokana na mazingira ambayo jinsi timu yetu ilivyokuwa. Kwa nini tunakwenda kusajili mchezaji mmoja ili hali sisi tunatengeneza timu? Lakini kwa sababu kocha katuaminisha, akasema mimi nipeni muda, hizi kelele za nje zote hizi tieni pamba, msizisikilize, sisi tujenge timu yetu, matunda tunayapata. Kwa kauli ya kocha niliamini ule usajili aliofanya yeye ni sahihi, ila mimi nilikuwa naona kuna udhaifu. Kwa mfano huku kwa Kapombe kunahitajika msaidizi.
lakini si upo nani Kijili
Nani? Kijili. Kijili yupo lakini anaingia anatoka nje, hali zinamsumbua. Lakini ukiona kule kwa Shabalala kule kumetibika.
Ouma.
Kule kumetibika, kuna tatizo. Yaani akiingia akitoka huwezi kujua utofauti. Kwa hiyo kule kuna, lakini huku kuna changamoto moja. Maana yake Kapombe akipata changamoto kuna shida. Mimi nitajali dirisha dogo wangeweza kulitibu hili. Upande wa Kibu. Kibu alikuwa na mbadala. Lakini watu tulipiga kelele Chasambi akacheza. Juzi Chasambi makosa ya kibinadamu. Hata wewe kuna siku unaweka hela mfuko wa nyuma, Ukifika kwenye daladala ukiweka watu jamii wanasema huyu muongo huyu, alikuwa na hela tu anaogopa kapoteza. Lakini wewe nafsi yako inakwambia mimi nilikuwa na pesa, nimeweka sijaiona. Lakini watu wa Yanga lile jambo wamelibeba, wakaahidi watamchangia pesa wampe kwa kitendo chofanya cha kufunga goli. Wakaandaa na keki baada ya matokeo ya kule Isamuhyo, wakate keki wale. Lakini hakuna dada moja iliyofanyika.
Hadi mchango wa kuchanga.
Hata mchango wa kuchanga. Kama unaona wakati wanashuka airport, waandishi wa habari mliwafuata. Kile nataka kuongea na Chasambi, Kapombe alikuwa anasimama mbele. Sijui ulienda, ulibatika kwenda. Kwa hiyo Kapombe anamwambia wewe kama unataka kunihoji simuhoji huyu, nihoji mimi, unataka kusemaje? Maana yake anapunguza pressure kijana ya bwana mdogo. Tunayo mechi iliyofuata kazi aliyoifanya. Kwa hiyo sisi wenyewe wana Simba tuko nyuma ya timu. Na ambacho kitu huwa kinatupoteza huwa ni kukubali kupokea maneno ya nje ya watu wa Yanga. Kitu ambacho huwa kinaipoteza Simba siku zote ni kuyapokea maneno ya watu wa Yanga, tunayabeba sisi. Na kati wao lengo lao huwa ni kutupoteza sisi. Sasa safari hii tulishajipanga ndani na nje. Chochote anachokitengeneza sisi tunakipuuza. Chochote anachokitengeneza cha kipropaganda cha kinini sisi tunakipoteza. Tuna focus na timu yetu.
Simu umedhamiria ubaya ubwela.
Hatutaki kwenye reli. Na kauli inathibitika, tunaiona ubaya ubwela.
Ubaya ubwela
Sasa hivi wao hawaongozi ligi ujue. Kwanza uweke sawa. Sasa hivi hawaongozi ligi Yanga, wanaongoza michezo.
Ah, mjomba.
Yanga kacheza mechi ngapi?
Yanga na mechi 19.
Simba na mechi ngapi?
18.
Akicheza 19 tukiwa sawa. Maana yake simeona
Akipoteza Simba.
kwa mfumo gani? Anapoteza kwa mfumo gani?
Akipoteza.
Sasa hivi tena tupoteze?
Mbona mlipoteza dhidi ya Fountain Gate? Kutoa sare.
Tulitoa sare, lakini uliona jinsi tulivyocheza mpira ule? Unamlaumu nani? Unatakiwa msifie anayekukimbiza. Yaani ukisikia baba yako anakimbia, amsifie anayemkimbiza. Huwezi kukimbia peke yako. Kwa wale nao wamejipanga, wamemsadi kocha, wamemuelewa, amefanya hicho kifanya. Na kocha hajasema kitu chochote. Kasema huo ndo mpira. Kwanza sisi tumefurahi kupata sare ile. Tungeipata mwishoni ile ingetugharimu. Ngine tumepata mapema, maana tumeshajifunza tayari. Hatutakuwa na maslaha wala na utani katika mechi yote inayokuja. Itakuwa ni finali. Kila mechi inayokuja kuanzia sasa hivi ni finali.
Kila mechi
Inayokuja kuanzia sasa hivi ni finali.
Kwa hiyo Yanga ongozi ligi.
Hawezi kuongoza tena. Labda tu hatujacheza.
Yanga ongozi.
Ataongoza tukiwa hatujacheza.
Ila mkicheza
Tukicheza hawezi kuongoza.
ala hao.
Ndio ninachokuambia.
Yaani nyinyi
Tukiwa hatujacheza Yanga ataongoza. Tukicheza tukiwa hatujacheza kama tulivyo na Kiporo, Yanga atakuwa anaongoza.
mjacheza Yanga
Lakini tukishacheza hawezi kuongoza.
na mnaamini kabisa hiyo ni kauli mbiu yenu mnakuja nayo.
Ndio tunayokwenda nayo mpaka mwisho wa ligi.
Tafsiri yake ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Bwana, nataka tuzungumzie moment ambayo inayoendelea kutrend mjini. Ni maisha ya kawaida sana kwa mwanamke kuolewa na mwanaume. Lakini pia vile vile tumemshuhudia mwanadada Mtanzania Hamisa Mobetto ameolewa na Stephane Aziz Ki. Tuianzie hapa hii mada. Kwa nyinyi ambavyo mnatazama, mara kwanza mlikuwa mkizungumza kwamba kijana ubora wake umeshuka. Lihali sasa hivi amekwenda kufunga ndoa na mwanadada Hamisa Mobetto kutokea katika ardhi ya Tanzania. Kile ambacho mlichokuwa mnakitaraji huenda kikatokea, ama ukifunga ndoa kwa kudra za Mwenyezi Mungu, neema na baraka inakushukia. Ndio kile ambacho tulikiona katika mchezo uliopita dhidi ya KMC. Stephane Aziz Ki hat-trick ya magoli 3.
Kwa upande wa Aziz Ki naweza nikamzungumza katika pande mbili. Yeye kama mchezaji, mimi sijawahi kuona madhaifu ya mchezaji. Sijawahi kuona madhaifu yake kama mchezaji katika kutumikia ndani ya dakika 90.
Sijawahi kuona madhaifu ndani ya dakika 9.
Sijawahi kuona madhaifu. Madhaifu yapo kwenye Yanga wenyewe. Yaani wana Yanga kuna kitu wanataka akifanye zaidi ya kile ambacho yeye ameshafika mwisho.
Niweke sawa hiyo.
Narudia tena, mimi kwa kumtazama Aziz Ki katika kucheza kwake michezo yote sijawahi kuona udhaifu wake. Yale majukumu yake anayatekeleza kwa wakati. Ukiangalia mechi zote alizocheza za kimataifa, mechi za ndani ya ligi, anacheza vizuri kutokana na uwezo wake alionao na umri aliofikia. Ila sasa Yanga wao ndo wanaombebesha mzigo mkubwa. Wanataka azalishe zaidi ya pale. Yaani ni sawa wewe umeweka mafuta ya kutembea kilomita 10. Alafu wewe unataka kutembea kilomita 15. Sijui unafika.
Ni kitu ambacho hakiwezi.
Sasa Aziz Ki anafanya uwezo wa kilomita 10.
Aziz Ki
Anatekeleza majukumu yake uwezo wa kilomita 10, ndio mafuta alionayo mwilini.
Sasa wana Yanga wanataka yeye azalishe atembee kilomita 15, anakiwezaje? Kwa wana Yanga wenyewe wakae chini wamwangalia Aziz Ki anatimiza majukumu yake. Umeona juzi wamemsifia.
Afrika.
Sasa nitofautishie mchezo wa juzi na ule uliopita. Ukiangalia katika uchezaji, utofauti wake ni kupatikana kwa magoli, lakini kwa kutekeleza majukumu ya uwanjani yako sahihi. Na Aziz Ki siku zote yuko hivyo, mechi anakupa vizuri, mechi akupi vizuri, mechi anafunga, mechi hafungi. Kwa nini mjua Aziz Ki? Sasa tukirudi kwenye swali lako la pili la kuhusu kuoa. Kwanza Mwenyezi Mungu ametuumba kwa maana ya tumwabudie na tuoe tuzaane. Kwa kitendo cha yeye kuoa kwanza amefanya jambo zuri. Na pili amemstiri dada yetu. Umeelewa? Amemstiri dada yetu, mama watoto wawili. Kamsi, maana yake wale watoto sasa hivi wamepata mlezi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi watakuwa na uhakika wa kula, uhakika wa kwenda shule. Hilo ni jambo la kumpongeza. Sasa jambo la kushuka kiwango litakuwa ni jambo lingine. Kama akili yake sasa itaishia kulea familia, basi majukumu ya uwanjani atamshinda. Ila kama maisha yake na akili zake zitaishia kulea familia, basi majukumu ya uwanjani atamshinda. Ila kama atatenga muda kwamba muda huu ni wa familia, muda huu ni wa uwanjani, mimi sioni kama kuna kitu kitakachobadilika kwake.
Kwa nyinyi mnaona ni sawa kwa upande wake na bado
Mimi siwezi kumhukumu kwa hilo. Ila kama ataamua kubadilisha aina ya mfumo wa maisha yake, ndipo tutakuja kuona utofauti wa uwanjani. Lakini mpaka sasa hivi Aziz Ki bado anacheza vizuri tu uwanjani. Ila wao wana Yanga wenyewe ndio wanataka afanye zaidi ya pale, lakini uwezo wake umeishia pale.
Kwa wale ambao walikuwa kimjaji sasa kuhusiana na uwezo wake pamoja na performance yake uwanjani, wewe ukiwa kama shabiki wa Simba unaona kiwango chake ni kile kile?
Mimi naona kiwango chake ni kile kile. Ila kuna mambo unajua sisi Waswahili kuna masuala kama fulani kama ya wivu fulani hivi, unaelewa kwamba kwa nini yule awe na yule. Sijui unaelewa. Sasa hii tunampondaje sasa huyu? Tumtoe kwenye sehemu yake alipo. Ni kumuingizia kitu hiki ambacho kitakuwa ni kibaya. Ukikisikia kitu unakianza kujiuliza, ina maana mimi nimefanya uamuzi ambao sio sahihi. Sasa mbona watu hawaniungi mkono? Kumbe unaweza ukafanya jambo bovu watu wakakuunga mkono. Ukafanya jambo zuri watu wakakuponda. Ndio.